Karibuni tena friends kwenye vlog nyingine na mimi Bariki, natumaini ya mjambo, mko wazima afya, mimi sijambo. Kabla hujaenda mbali, kabla hujasahau na kuomba usisahau kusubscribe hapo chini, usisahau kulike. Umesha like, asante, na kutoa maoni yako, niachie comment umependa nini kwenye hii vlog na dadada. Kwa hiyo nataka kwenda IKEA, nipo mimi na wadogo zangu hivyo karibia familia nzima. Tutaenda IKEA na tunaenda kwenye sehemu ya kuchezea watoto. Kwa hiyo mtakuwa na sisi siku nzima. Na niko nataka kuja kupaka makeup wapenzi. Sijapaka makeup karibia miezi miwili nadhani. Na sijui kwa nini imetokea sipaki makeup, sijali kuhusu makeup. Sasa leo nataka nipake angalau wanja kidogo, foundation na lipstick. Hivyo tu, sio vitu vingi. Ngoja nijaribu kupaka kidogo kidogo ka makeup vizuri, alafu nakuja kufilm nanili video ya house tour. Kama hujaiangalia naomba ukaiangalia kwa sababu hiyo video itatoka kabla ya hii vlog. Kwa hiyo kaiangalie uone apartment yangu ikoje, ina ukubwa gani, hapo bafuni kukoje na vitu kama hivyo. So wapenzi, kwa hiyo kaiangalie kwanza. Yeah, kwa hiyo ngoja nipake makeup alafu tuende IKEA tukanunue vitu, tukaangaze macho. Wapenzi, tumeshafika kwenye duka ambalo tulikuwa tunaenda. Ni IKEA, ni duka kubwa, kama unaishi Ulaya utakuwa unalijua. Ni duka la vyombo, duka la makabati, vitanda, yani vitu vya ndani vyote ambavyo unavitaka utavipata hapa, na huwa ni bei nzuri, bei tu ya kawaida kila mtu ambaye anaweza kununua. Yeah, kwa hiyo ndo nipo hapa naangalia angalia vitu. Mara nyingi kuingia kama kwenye hili duka unaona vitu vingi vizuri vimepangiliwa vizuri, wewe ukivinunua unashindwa kuvipanga kama vilivyo, yani havi kama vilivyokuwa dukani. Na kingine ambacho nilikuwa nataka kununua, nacho nataka nikiona mviringo kama hiki, kama sebleni, kama yani nyuma ya kochi, kioo cha mviringo, na sasa hivi ndio viko kwa fashion fashion. Yeah, ngoja tuone. So wapenzi, nataka kuonyesha vitu ambavyo nilinunua nilipokuwa kule dukani IKEA, kwa duka la vyombo na vitu vyote vya ndani, na nilinunua tu vitu vya kawaida. Na unajua lile duka ni kubwa sana, na bei yake ni chini na sio chini. Kuna vitu ambavyo viko cheap kabisa, kwa hiyo ukiona unatamani, lakini kama nilivyojiahidi kwamba sitakuja kutamani kitu mpaka hicho kitu nakihitaji, na vitu nilivyonunua vyote nilikuwa navihitaji. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nilinunua ni hiki hapa cha kuweka tishu, zile tishu ambazo zipo moja moja. Ya, napenda kupamba hizo tishu, kuziweka kama kuna wageni au kama nipo tu mimi mwenyewe najisikia kukaa vizuri, kula vizuri, yani unatengeneza vizuri mezani, inapendeza hadi wewe unapenda. Sio lazima usubiri wageni kujitengenezea vizuri meza, hata wewe mwenyewe unaweza ukafanya. Na ni rangi ya gold, naipenda, ina machi na meza ikiwa nyeupe hivyo wapenzi. Yeah. Na kingine kwa tu mikasi tu hivi, nilikuwa nahitaji mikasi, kwa nahitaji mkasi wa bafuni, mkasi labda wa jikoni, mkasi, yani nahitaji mikasi mingi mingi. Yeah, na navyosema kama hivi ilikuwa ni tu bei rahisi, ndio maana nasema ile duka watu wengi wanalipenda. Na hivi vitambaa vya jikoni tu vya kupangusia mikono kama ukiwa unapika, na vyenyewe vilikuwa bei rahisi na rangi nzuri. Napenda rangi ambazo zinachomoa. Yeah. Na kingine nilichonunua ni hili container la kuweka chakula. Mimi napenda sana makontena ya glasi kwa sababu yanakaa muda mrefu na mafuta ya chakula hayakai sana humu na kwa wingi kama plastiki, na ukiosha linaosheka na linatakata, sio kama makontena ya plastiki, yani ukiosha mafuta yanabaki nini na yanaharibika mapema. Hapana. Kwa hiyo napenda sana makontena ya glasi, ni mazuri sana na yanadumu muda mrefu. Hivyo mtu ukifikiria Kubalance, usinunue vitu kila siku. Hivyo nakwambia huu mwaka ni wa kubalance pesa, usinunue vitu kila siku. Tadadada. Bariki mwaka ndo naanza. Yeah, lakini seriously, haya makontena ninayo mengine kama haya ambayo nilianua labda kama miaka karibia mitatu iliyopita, lakini bado yapo vizuri na yanatumika. Na kingine ambacho nilinunua ni hizi bakuli ambazo ziko hivi, zipo kubwa wastani kidogo, za kuweka chakula ukapakua kuweka mezani, ni mbili zinafanana. Yani nikipata pesa nitakuja kununua nyingine labda kama mbili hivyo, lakini ziko hivi, zipo simple na zinaonekana zipo vizuri na ni nyeupe, napenda nyeupe. Yeah, na nikanunua sahani hii nafanana hizi bakuli. Hii sahani ninazo nyingine 5, kwa hiyo nilikuwa nataka ziwe 6 kwa sababu viti vya meza ni 6. Kama kuna wageni, ukiandaa meza sahani zote ziwe zinafanana, inapendeza zaidi. Kwa hiyo ndio maana nikanunua hii sahani moja ili ifanane na nyingine. Yeah, ngoja ninywe chai yangu kwanza. Yeah, kingine nilichonunua ni kikombe kikubwa hiki jamani. Tabu. Ni hizi glasi za kunywa tu maji au juisi ambazo ziko hivi za rangi hivi, rangi tofauti, kwa sababu wadogo zangu hata mimi tunapenda sana kusema mimi nataka glasi ya pinki, mimi nataka glasi ya blue. Tunapenda hivyo, ndio maana nimenunua hizi na tulizichagua wote. Yeah. Na kingine nilichonunua ni mshumaa tu wa kawaida wa harufu. Napenda kuwa na mshumaa ndani, kama ikiwa hivi jioni jioni unawasha mshumaa wako unatoa harufu vizuri ndani. Yeah, kwa hiyo unaweka ile hali ya fresh ndani. Napenda kuwa na mshumaa hivyo. Na kingine nilichonunua ni hiki hapa cha kuweka ua, ili ua langu niletewa zawadi lilikuwa halina, kwa hiyo naweka humu. Yeah, hivyo ndo nilinunua hiki pia. Na kingine nilichonunua ni hizi sufuria. Hii hapa sufuria ya kwanza, sufuria ya pili. Hii sufuria zilikuwa seti, nilikuwa nahitaji sufuria moja ambayo ni hii hapa ya kusongea ugali. Sufuria ya kusongea ugali iliharibika, kwa hiyo nikataka kununua sufuria ya kusongea ugali. Kwa hiyo hii sufuria moja ilikuwa inauzwa bei, na ukinunua ambazo zipo seti zilikuwa ni hizi sufuria tatu na nini hii hapa flampeni hii hapa ilikuwa ni bei ya kawaida. Kwa hiyo nikanunua hizi seti jinsi ilivyokuwa kuliko kununua sufuria moja. Kwa hiyo nikapata hii hapa ya kukangia na sufuria nyingine mbili. Ya, na hizi sufuria nyingine nilikuwa nazitaka pia kwa sababu saa nyingine mtu unapika vyakula kwa watu wengi au kuna pika maharage kwa mfano. Ya, kwa mfano kama hii hapa ni lita 5, unaona nzuri hii na hii hapa zinafanana. Hii ni kubwa, hii ni ndogo. Yeah. Na kingine nilichonunua ni hiki hapa, ukiwa unaosha vyombo unaweka, na ninacho cha kuweka vyombo ukiwa unaosha, lakini hii sehemu ya kuweka vijiko imeharibika, kwa hiyo ndio maana nikanunua kipya, na hiki kinaonekana kipo imara hivyo. Na kingine nilichonunua ni hiki cha kuweka kabatini hapa na kuweka vijiko, uma, kama ni miko, yani vitu vyote vile vya jikoni unaweza ukaweka. Kingine nilichonunua ni tu taulo, kama mtu akija hivyo. Yeah, unapaswa mtu umejiandaa. Yeah, na kingine nilichonunua ni hii carpet ya kuweka mlangoni kwa nje, ili mtu ukiingia unakunguta viatu vyako hapo, ili usiingize mchanga ndani, kwa sababu sasa hivi naingiza mchanga ndani kila saa kila saa kila saa, na lazima mtu ufanye usafi kama mchanga ukiingia ndani. Kwa hiyo hii ya kuweka nje ili usipate mchanga. Kwa hiyo wapenzi, hivyo ndio vitu ambavyo nilinunua, na sasa hivi nataka niende nionyeshe vitu gani ambavyo natumia usoni mwangu, kwa sababu watu wengi mmekuwa mkiniuliza natumia nini, sabuni gani natumia, mafuta gani natumia. Ya, kwa hiyo sina siri yoyote ambayo natumia au siri ambayo ninayo kwa ngozi yangu kwa sasa, hapana.
Tuende niwaonyeshe vitu gani ambavyo natumia usoni mwangu wapenzi, sawa? Wapenzi, nataka kushare na nyinyi vitu gani ambavyo nimekuwa nikifanya kwa sasa hivi ngozi yangu kuwa laini na nyororo. Na tangia mwaka umeanza, nilijiwekea ahadi kwamba nisipake makeup mara kwa mara. Yaani napaka makeup pale ambapo nahitaji. Kwa mfano kama sasa hivi nimepaka tu lipstick mdomoni, na kingine nilijiwekea ahadi kwamba nisiwe napaka vitu vingi usoni mwangu kwa wakati mmoja. Na hiyo vitu nilivyofanya vimenisaidia sana kwa sasa. Hivyo ndio vitu ambavyo nijiwekea. Kwa hiyo kama wewe una tatizo la ngozi, ngozi yako ina chunusi, ina upele, una sijui vitu gani usoni, na kushauri punguza kupaka makeup au acha kabisa kwa muda, yaani namaanisha foundation, poda, acha kabisa. Kwa sababu hivyo vitu vinakuwa ni vitu vikali mara nyingine, na watu wengi wanapaka vitu fake. Kwa hiyo huwezi kujua hizo ni product gani wameweka humo, vitu gani wameweka humo, kemikali gani wameweka humo, ndio vinakuja labda kuharibu ngozi yako. Na kingine ambacho napenda kuwashauri watu ni kwamba wewe focus kwenye ngozi yako, jua ngozi yako ni aina gani. Na pia kingine, usijaribishe vitu mara kwa mara, yaani usijaribishe vitu kila saa. Mara wiki unapaka hii lotion, wiki hii unapaka ya mafuta, au utajua nini kinakusaidia. Mimi mwenyewe pia huwa najishauri kwamba yani kitu ukitumie angalau mwezi kuja kuona matokeo. Usipopata matokeo mwezi ukishapita ndo ujaribishe kitu kingine. Kwa hiyo nitakuja kuonyesha vitu ambavyo mimi nilikuwa nikitumia usoni mwangu. Huu mwaka ulivyoanza, nilienda dukani kwenye supermarket tu la kawaida, kwa sababu kila supermarket kwenye maduka ya vyakula huwa kuna vitu vya Nivea. Kwa hiyo nikaenda nikanunua hii cleanser, Gentle Cleanser Cream kwa mtu ambaye ana ngozi ambayo imekauka, dry skin, si mnaona? Na kingine wapenzi, kama nilivyosema, ununue kitu ambacho kinaendana na ngozi yako. Kwa mfano hizi Nivea zipo nyingi, kama hii zitakuwepo nyingi, utakuta hapa kumeandikwa labda oil skin, mtu ambaye ana ngozi ya mafuta, au combination skin, ngozi ya mchanganyiko, au normal skin. Kwa hiyo nunua kitu ambacho kinaendana na ngozi yako. Mimi ni dry skin, ndio maana imekuwa ikinisaidia. Ni cleanser ya cream, haitoi povu la sabuni, na ukishaitumia au kauki usoni, unabaki una unyevunyevu. Kwa hiyo nimekuwa nikipenda kuitumia sana kwa sasa hivi kwa sababu haikaushi uso wangu. Na kama mnavyoona hapa imeandikwa ni ina cleanse deeply moisturizer, inabakiza ule unyevunyevu ambao unahitaji kwenye ngozi yako. Yeah. Kwa hiyo ndio maana naipenda kuitumia. Nimeitumia kwa miezi mitatu na sijawahi kupata upele wala sijawahi kupata chunusi. Na hii ndo kama sabuni yani ambayo natumia kwa sasa, cleanser cream. Yeah, hii hapo. Na kingine ambacho nilikuwa nikitumia ni moisturizer kama lotion toka kwa Garnier Skin Active Rose. Hii hapa, na yenyewe nadhani ilikuwa imeandikwa hapo ni ya ngozi ambayo imekauka. Yeah, na hii hapa imeshaisha. Nimeipaka kama miezi miwili na nilikuwa sijapata muda kwenda kununua nyingine, lakini ni nzuri, imenisaidia sana. Sijapata upele wote usoni mwangu nilikuwa natumia vitu viwili. Kwa hiyo na hii ilivyoisha kama mwezi mmoja uliopita, nikawa natumia hii hapa Vaseline. Hii nilitoa kutoka Tanzania. Ni mazuri pia. Kwa sasa ndo nimepaka kama sasa hivi nimepaka tu usoni mwangu haya na lipstick. Ni mazuri sana ya mafuta. Tangia nimeyapaka, hii ni kopo la pili actually. Unaona jinsi ilivyo. Kwa hiyo ndo nimekuwa nikipaka sasa hivi na hayajanitoa upele wowote, hajanifanya kitu chochote kile. Kwa hiyo naona ni mazuri. Lakini ambacho mimi nimeona hapa ni muhimu ni kutafuta, kama ninavyoambia kila siku, cleanser au sabuni ambayo inakusafisha vizuri usoni mwako. Nasikia yani ambayo inakutolea uchafu wote. Na kingine ambacho kimenisaidia mimi, sina siri kusema kweli, labda kuna mwingine anasema labda Bariki ana siri yote anayotumia, lotion anayotumia. Hapana, hivi ndio vitu ambavyo natumia hivi tu, havipo vitu vingine. Ni wewe mwenyewe kufocus kwenye ngozi yako. Nasikia. Na kuna vyakula vingi ambavyo vinafanya mtu unapata chunusi. Nishasemaga hivi vitu kama vyakula vya maziwa, punguza hivyo vyakula au ache hivyo vyakula uone ngozi yako itakuwaje. Cha muhimu ni kusikiliza ngozi yako inataka nini, na endelea kula vizuri. Usafi unaanzia ndani. Kama umejisafisha vizuri ndani, maana yake ngozi yako haitakuonyesha chunusi. Mara nyingi chunusi zinakuja kwa sababu ya uchafu uliopo kwenye tumbo.
Unasikia? Na hivi ninavyowaambia hivi, mtu mwingine anaweza kadhara. Ukila chakula fulani ukapata allergy, ile allergy itokee tumboni, inakuja unajiwasha hapa kwenye mwili, inakuonyesha kila kitu kinajionyesha kwenye mwili. Ukiwa na weusi chini ya macho, kama ulali vizuri, sio kwamba haulali vizuri basi ndani ya macho ndo unaonekana, hapana, unakuonyesha hapa kwamba una weusi chini ya macho, fanya hicho kitu. Kwa hiyo focus kula vyakula ambavyo vina virutubisho, vina vitamin na vyakula vizuri kwa ngozi yako. Sawa wapenzi? Yeah. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo mimi nimekuwa nikitumia hivi, sina siri yoyote. Na mtu akiuliza kwa nini Bariki sasa hivi unafanana hivi, labda maji ya kunde sana, mweupe kidogo, ni hali ya hewa. Huku kama kuna baridi tunakaa ndani sana, tunavaa nguo nyingi sana. Wakati wa jua tunatoka nje, jua linachomoza na unajikuta mtu mwili wako unabadilika kulingana na hali ya hewa. Hivyo wapenzi, kwa hiyo tutakuja kuonana kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaherini.